Aende akatawala. Alipoona hakuna mtawala, ikabidi amuumbe mwanadamu, kwa sababu shetani alikuwa anatawala kwanza. Kwa mujibu wa Isaya, kwa mujibu wa Ezekiel 28 mstari wa 12 mpaka 16 pale anasema Lucifer alikuwa akitembea kwenye mawe ya moto, alimtembeza Mungu duniani. Alipoasi kwenye Isaya 14 12 mpaka 15 pale, alienda akataka awe kama Mungu. Mikaeli wakapigana, wakamshusha chini, wakamweka mpaka pande za kuzimu. Mungu akasema tutamweka nani kwenye nafasi? Akasema nitamuumba mwanadamu. Mwanadamu nitakayemuumba nitamuumba kwa mfano na kwa sura yangu. Kwa hiyo sura ya wewe, hata kama una jino moja, wewe ni sura na mfano wa Mungu, anahitaji akuweke kwenye nafasi ya pendo lake. Hata kama uko kwenye ulevi, uko kwenye uzinzi sahihi, Mungu akituma pendo lake uzinzi unaacha mapema tu. Lazima urudi kwenye mstari wa kile alichokuitia. Kwa hiyo Mungu anakutafuta kwa sababu tangu mwanzo aliweka mfano wake ndani yako. Ndio maana wazinzi wote, kwa nini asivue nguo akaanza kuzini hapo? Kinachomfanya anajificha ni nini? Ni ile sura ya Mungu inamwambia ogopa wanadamu wenzio. Wanaona kama na wao huyu ni Mungu naye ananiona. Naona makofi yako ni madogo. Piga makofi, glory to Jesus. Kwa nini? Walevi wote wakiona mtu amepita ni mtu wa dini au wa imani, utasikia asije akaniona, hebu ficha pombe weka mfukoni. Anaweka chini namna hii. Nini kinamfanya awe na hofu? Yule ni Roho wa Mungu aliye kwa kila mtu, anazunguka kila mahali. Kwa hiyo anakushuhudia unachofanya sio sahihi, na ndio ni wakati mzuri pendo la Mungu likianza kazi, atashuhudia moyo wako kwamba unahitajika kwa Mungu, na Mungu akuinue jioni ya leo ukae kwenye ile pendo lake. Siku moja wakati nasoma chuo, tulienda kufanya uinjilisti Keko. Keko wanaita Keko sijui nini? Keko machungwa. Tumefika pale kuna walevi wameshindikana, wale wanapiga pombe kule. Kuna walevi ni wameshindikana. Kanapiga uinjilisti akaniambia, wewe na unatuhubiria injili? Nikamwambia sikiliza, mimi mwenyewe nimepika sana common hizo mnazopika. Lakini Yesu alitukuta mapema. Wakasema kumbe na ulikuwa mwenzetu. Nikamwambia, nilikuwa hivyo, sogea. Tulipopiga injili dakika 20, watu 60 walimrudia Mungu. Kuna wakati wanahitaji watu wapate pendo la Mungu ili waone ile nafasi ambayo Mungu aliwaumbia. So ni wakati umefika. Kama tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwenye Mwanzo 2:7 Mungu akachukua mavumbi akamuumba mwanadamu, halafu akaja akampulizia pumzi akawa nafsi hai. Kuanzia hapo unabeba tabia za Mungu. Unabeba tabia za nani?
Za Mungu.
Kwa hiyo mshike mkono jirani yako mwambie umebeba tabia za Mungu. Umebeba sura ya Mungu. Unatakiwa utembee kwenye njia za Mungu. Kwa hiyo kilichotokea baada ya makosa ya Adamu, Yesu alichokuja kufanya, anasema alimtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Wa lini? Nini kupokea? Kila aaminie, sema imani. Hauwezi kuliona pendo la Mungu nje na imani. Na huwezi kuishi kwenye pendo la Mungu kama huamini. Na huwezi kuuona upendo wa Mungu nje na kiwango unachoamini. Unajua kuna watu wale wanakuaga ambao mioyo yao ilishakufa ganzi. Kila anapoona watu wanasema hawanipendi, kanisani hawanipendi, kwenye mazingira hawanipendi, akirudi kwa mume anasema hampendi, akirudi kwa mke anasema hanipendi. Kwa sababu gani? Huku ndani yeye mwenyewe hana upendo. Haleluya.
Amen.
Sema Mungu nisaidie leo.
Mungu nisaidie leo.
Nitembee kwenye pendo la Mungu.
Nitembee katika upendo.
Nataka ubadilishe mfumo wako wa kuamini. Na aliposema kwamba hiyo nguvu ya upendo ambayo ilikuja kusababisha sisi tuwekwe huru, hauwezi kama anasema alimtoa mwanae wa pekee, maana yake huo ni mtaji. Chochote unachokipenda unakilipia fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema unakilipia. Mimi hata wengine mko hapa mna ndoa zenu. Huyo bebi wako ulipompenda ilibidi ukafuate masharti ya kwao. Kwa nini ulilipa? Ulienda kukilipia gharama. Hujamnunua mtu, unathaminisha pendo.
Amen.
Unathaminisha nini?
Pendo.
Lakini kuna wale ambao tuliolewa bila mahali yoyote.
Mpaka leo watu wanalia. Ndio maana ndoa hazina thamani, hasa hususan kanda za pwani. Mtu unamchukua mwanamke kwa 3000, unakaa naye baadaye unamwambia kwenu, kwa sababu huoni gharama yoyote. Chochote ulichokilipia gharama lazima uone thamani yake. Kwa hiyo kwa pendo la Kristo Yesu alionyesha thamani, ndio maana ametupenda, amekufia kwa ajili ya thamani yako mbele za Baba. Ndio maana tunabaki sisi kuwa mabibi harusi wa Yesu. Wewe una suruali, wewe una ndevu, una ndevu. Wewe ni bibi harusi wa nani? Mkono wako uko chini, fanya tu kwa hivi basi. Tumeshalipiwa mahari kwa damu yake. Sema tumelipiwa.
Tumelipiwa.
Amejitoa.
Amejitoa.
Maana aliwekeza mtaji wa uhai wa mtu kwa ajili ya uhai wangu. Sema aliwekeza mtaji
Aliwekeza mtaji
wa uhai wake kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Hebu fikiria, nyinyi mnalipa mahari ya ng'ombe, alafu Mungu ametoa mahari ya damu ya mwanaye. Ni gharama kubwa sana, kwa sababu ni pendo la maana sana kulipa mwili wako kwa ajili ya mtu mwingine. Hata nao wanaojiuza wanalipia hiyo mili. Mbona wanapofanya zinaa na bado wanakufa na ukimwi juu? Huko unakokaa, hivyo unapolipwa huko mtaani na uzinzi wako hautakufikisha mbali. Rudi Yesu akulipie deni la hiyo dhambi ya uzinzi ili ukae na Mungu aliye hai. Dunia inaweza ikawa imekufunga na mengi. Unadhani hizo hela unazokulipa zitakupeleka mbali? Hiyo zinaa haiwezi kupeleka mbali. Njoo kwenye pendo la Mungu. Upendo wa wengi unaishia makaburini. Siku ukiisha umebaki na kilo 20, wanakuzika kwenye kalambo huko peke yako. Lakini saa ambayo ukiwa na Yesu, unakuwa na Yesu duniani na mbinguni unakaa naye. Mtu mmoja sema amen. Sema amen. Hautakaa kwenye mikono ya adui.
Amen.
Badili tabia, mrudie yale hayo. Tengeneza moyo wako. Weka imani kwa Mungu. Yeye alilipa gharama. Kwa mujibu wa Yohana 15:12 mpaka 14. Nitakusomea haraka haraka hapo kwa sababu tuna mambo tunaenda nayo. Nasikia kuna vitu fulani vinatakiwa vifanyike kwa watu hapa. Hatuwezi kuondoka kama tulivyokuja. Baba amesema kweli kesho tutakuwepo hapa, lakini jioni hii tunaachilia neema tofauti pia.
Amen.
Hautatoka na makorokoro yako. Anasema 12, amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa ajili ya nani? Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Yohana 15:12 mpaka 14. Kwa hiyo sisi tumependwa na Yesu ametufanya kuwa rafiki zake kwa pendo lake, kwa sababu alitoa uhai wake. Kile Yesu amelipa gharama, ametengeneza sisi tuupate uhai ule kutoka kwa Mungu. Na kuanzia hapo hatuitwi watumwa, tunaitwa marafiki. Chochote ambacho unaamua kumrudia Mungu leo, huwezi kuwa mtumwa tena wa shetani, unakuwa rafiki wa Mungu. Muulize mwenzio, rafiki yako ni nani? Huyo mlikopeshana 5,000 mpaka leo mnakuwazana msalimiani 5,000. Lakini Mungu alilipa deni la dhambi ambayo hata ukoo wenu wangesema wapige kula wewe uokoke, hamna ambaye angepiga kula.
Amen.
Si mwaka wa uchaguzi huu. Wajumbe walikuwa wengi na mambo yalikuwa mengi. Rudi wewe kwako, wengine wanalia mpaka leo. Lakini wewe haupo kwa wajumbe, uko kwa Yesu. Yeye ndo kakupigia kula. Kwa mujibu wa Yohana anasema, si ninyi mlionichagua bali mimi nimewachagua ili muende mkazae, mzae matunda na hayo matunda yapate kukaa. Yeye aliyekuchagua lazima akupe matunda jioni ya leo. Simama juu, sema yeah! Halafu kaa kwenye kiti chako. Mwambie jirani yako, lazima matunda yaonekane.
Lazima matunda yaonekane.
Sio ninyi mlionichagua bali mimi ndo nimewachagua. Kwenye Yohana 15:26. Sasa kama yeye ndo ametuchagua ili tukazae matunda, matunda yapate kukaa. Hao wengine wakikuchagua unaweza kukuta matunda hakuna.
Amen.
Hao wajumbe wa mwilini achana nao, tuna mjumbe mmoja tu wa Agano Jipya kwa mujibu wa Ibrania 12:24 kuanzia 23 pale. Yesu Kristo na mjumbe wa Agano Jipya wa damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Abili. Sasa kama inanena mema, mimi nahangaika na damu ya nani? Hao wameenda na damu za mbuzi, wameenda na damu za kondoo, wameenda na kuku kwa waganga, wamekaa kwenye kigoda cha miguu mitatu na bado wamechinjiliwa mbali. Sisi tumepokelewa. Mwambie wewe, muda wako umefika.
Mwambie jirani yako muda wa kukaa na Yesu umefika.
Amen.
Mtumishi bala akasema kuna kizazi cha kubeti. Yesu alishatabiri kuna kizazi cha sokoni. Sema kizazi cha sokoni. Yohana alisema kizazi cha nyoka. Yesu anasema kizazi cha wapi? Kizazi cha sokoni ni kizazi cha watalii makanisani. Ni wazurulaji, hawana makao hata sehemu hii. Sokoni wana biashara nyingi, matango, matikiti, pilipili, yani wana kelele nyingi. Haelewi kaenda kununua nini. Kila kitu anasikiliza, kila kitu anapokea, alafu mwambie msingi wako ni upi? Utasikia sasa siamini mtumishi yoyote. Ni kwa sababu wewe ni kizazi cha sokoni. Kila biashara inafanyika kwenye moyo wako. Yesu mwenyewe akaamua kupindua meza za wale wafanya biashara, akagundua hii nyumba ni ya sala, sio nyumba ya sokoni. Muulize mwenzio, moyo wako ni wa wapi? Mimi naona kama nikasirikia sana. Sema haleluya basi. Yeah. Lazima tuwe kizazi kinacholeta mabadiliko. Umri huu mimi ningekuja kukaa na Yesu nakuja kufanya nini? Nikiwa na miaka 20 tu, 2003 ndio Yesu ananiokoa. Akaniambia acha uchizi huko mtaani, kaa na mimi. Miaka 20 unatafuta nini kwa Yesu? Si nilikuwa msela wa mtaani kabisa, ndo maisha yameanza. Na nilikuwa na biashara zangu na mimi najiona nina hela. Lakini Mungu ananiambia nakunyoosha, kaa hapa. Na nikamwambia Mungu ukiniokoa, usipoonekana ninakoenda, siendi. Unajua kuna vitu mnafanya mkakati. Lakini pendo lake akasema umeniamini, nikamwambia nimekuamini. Akasema utaiona nguvu yangu. Mimi tangia nimemwamini Mungu, nimeiona nguvu.
Amen.
Nimeiona nini? Sifanyi vitu kwa matakwa yangu. Nataka jioni ya leo, wale hata mmekuja kwa mkutano huu, wiki hii ni wiki ya mabadiliko tofauti.
Amen.
Utaiona hiyo nguvu kwenye uchumi wako.
Amen.
Utaiona hiyo nguvu kwenye biashara. Utaona hiyo nguvu kwenye kiwango cha maombi. Utaiona hiyo nguvu kwenye ibada yako. Ninatabiri jioni ya leo, nguvu ya Mungu ifanye kazi kutengeneza kizazi chako.
Amen.
Hata kama wameshindikana, wewe unaenda kuwa lango la kufanya nyumba ya babako iwe na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo imani pia ni nguvu ya kiroho inayokufungulia mwanadamu kuingia kwenye ulimwengu wa yasiyowezekana. Sema ulimwengu wa yasiyowezekana.
Ulimwengu yasiyowezekana.
Pendo la Mungu likishaingia ndani yako, maana yake kuanzia hapo ule uhai aliyoutoa unatakiwa wewe uamini ile kazi aliyoifanya. Kazi aliyo. Kwa hiyo unaamini nini? Unaamini Yesu alikufa kwa ajili yako. Ile imani unayowekeza inamdhihirisha Mungu kwenye maisha. Cha pili, imani unayowekeza kwa Mungu inafanya uishi ulimwengu ambao dunia nzima yaliyoshindikana kwao, wewe unakuwa suluhisho.
Amen.
Ukimwi hauna kinga wala tiba, lakini ndani ya Mungu Biblia inasema yote yanawezekana kwa yeye aaminiye.
Amen.
Kwa hiyo imani ni ulimwengu ambao yasiyowezekana yanawezekana hata kama hawataki.
Amen.
Kifo mpaka leo hakina majibu. Yesu akatuletea majibu kwenye Marko 11:38 mpaka 44. Anasema Lazaro njoo toka kaburini. Miaka siku 4 alizolala makaburini bado ananuka. Ndugu yake anasema Yesu ananuka, sasa tunamtoa wa nini? Akasema mwanangu, nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Akamwambia Lazaro njoo, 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 njoo. Dunia ikapinduliwa kichwa chini miguu juu, maiti ikafufuka, watu wakajua mbele ya imani majibu yapo.
Amen.
Sema ndani ya imani
Ndani ya imani.
unaiendea maiti inayonuka. Mbona alipotoka wakusema wewe unanuka tena?
Amen.
Mwambie mwenzio, wenye finye mwilini ndio wanaosema wewe unanuka. Sema wenye midudu mwilini mwao ndio wanaosema wewe unanuka. Lakini mbele za Mungu akikuona huko kaburini ukiitwa, sogea hapa, toa madudu yako yaishe. Tembea vizuri na Kristo aliyekuokoa.
Amen.
Weka imani kwa yale aliyekufungua.
Amen.
Anza kuamini kile Mungu ametenda na wewe.
Amen.
Anza kusimamia kile Yesu anafanya na wewe.
Amen.
Lakini mazingira tulionayo yanakusemesha mpaka unaona Mungu hawezi. Martha akamwambia Yesu ananuka. Yesu akasema toeni jiwe. Sema toa jiwe.
Toa jiwe.
Kuna mawe yanaweza kawa yamewekwa kuzuia unakoenda. Hata kama ndoa ilikufa, uchumi ulikufa, tunatamka jiwe linaondolewa na imani yako inaleta majibu leo.
Amen.
Kufunguliwa inawezekana, kuinuliwa inawezekana, kufufua Vilivyokufa inawezekana.
Amen. Amen. Amen.
Kama Mungu tu. Hebu fikiria. Yesu aliita tu Lazaro njoo. Lazaro akatoka. Halafu akamwambia mfungueni mikono, sanda na usoni na miguu. Maana yake kilichofungwa kimwili kinafunguliwa nini? Sema kimwili. Narudia tena. Yesu alimuita Lazaro kaburini. Kilichomtoa kaburini ni kiroho. Ili afunguliwe mwili alihitaji kimwili. Kwa hiyo umekuja hapa leo, kuna mambo ulifungwa kiroho, tutayatamkia ya kuachia.
Amen.
Lakini kuna vitu ulifungwa kimwili, tutatamka hapa na Mungu anafanya. Leo sio kesho.
Amen.
Mwambie jirani yako leo. Kwa hiyo unachotakiwa nini? Tengeneza imani yako na huyo aliyekuja kupokea kwake. Sababu Biblia inasema kwa Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Umesikia nini? Kama umesikia ugonjwa ulionao unaua, hiyo ni imani yako. Lakini mimi naamini kwa Mungu yote yanawezekana. Akamkuta yule baba, Yesu alikuwa amefunga, yuko kwenye maombi baada ya siku 6, kwenye Marko 9 pale, kuanzia mstari wa pili na kuendelea. Alipotoka mlimani, kwanza alipopanda mlimani, akabadilika sura, akaanza kuonyesha utukufu aliobeba. Halafu Petro, Yohana na Yakobo wakiwa pale, Petro akasema tujenge vibanda vitatu. Akamwambia wewe, mambo ya rohoni hatujenge nyumba. Mbingu zikamwambia sikiliza, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Tatizo letu tunasikiliza taarifa nyingi. Sema tuna taarifa nyingi.
Taarifa nyingi.
Sema kizazi cha sokoni.
Kizazi cha sokoni.
Mtu ana taarifa za mganga wa kienyeji na ana taarifa za mchungaji. Hapa nataka mchungaji nimhudumie, sawa na taarifa za mganga wa kienyeji. No. Huo uchizi ukiondoka kichwani kwako utamwona Yesu akifanya. Piga Yesu makofi kama unaelewa. Mmoja akaniambia, unajua tuliambiwa na mganga, tulirogwa na fulani, sio alichukua chupi, sio akaweka wapi. Nikamwambia chupi na mganga mnajuana nyinyi, ongea sisi za Yesu. Unataka Yesu afanye nini? Porojo zinakuwa nyingi. Ni kama yule baba kwenye Marko 5. Kwenye Yohana 5 anasema mimi nimekaa hapa miaka 38. Yesu anamwambia nataka kuwa mzima, yeye anazungumza miaka. Oh, sina malaika wa kunipeleka na nikifika pale wananitangulia. Punguza story, tafuta imani yako ikuinue mahali ulipo. Nenda kwa Mungu ukiwa na viwango vya 100%. Akamwambia sikiliza, jitwike godoro na uende. Punguza story. Kuna vitu hapa leo lazima viishe. Swala ni mkao wa imani. Yesu alipoenda pale, ametoka kwenye Marko 9 pale, anaenda anamkuta yule baba, anamkuta anafika, wanafunzi wamejaa sana, wanabishana. Akauliza, mnabishania nini? Siku zote ulimwengu wa imani ni ulimwengu wenye majibu, ni ulimwengu wenye suluhisho. Sema imani inaleta suluhisho.
Imani inaleta suluhisho.
Ukikosa imani na kama huna suluhisho kwenye imani yako, maana yake lazima utakuwa maswali kila eneo. Utakuwa nini?
Maswali.
Kwa hiyo akaanza kubishana juu ya mtu mwenye kifafa. Wanafunzi wamekaa pale wamebishana kuhusu kifafa. Kuhusu nini?
Kifafa.
Ngoja niwasomee hapa. Si mkasema mchungaji anachukua sio amechukua wapi? Sisi kwenye utume wetu humu tuna vitu vingi lazima tuviweke sawa. Tusiwe na Wakristo ambao ni kizazi cha sokoni. Wana taarifa za mganga wa kienyeji, wana taarifa za Mungu. Tutafika mbali kweli? Muulize mwenzio unataka kufika wapi? Anasema mstari wa 14 Yohana Marko 9. Hata alipowafikia wanafunzi aliona mkutano mkubwa akiwazunguka na waandishi walijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomuona walishangaa, wakamwendea mbio na kumsalimu, akauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila mpagapo humwaga chini na hutoa povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini. Kizazi kinachofanya nini?
Kisichoamini.
Amshike mkono mwenzi, mwambie ni kizazi gani? Kizazi kisichoamini. Sisi tuliochunga ng'ombe kule kwetu, mimi nimechunga ng'ombe toka 86 mpaka 90 na ngapi hapo. Sasa nilikuwa mtoto mdogo. Lakini unaweza kukuta ng'ombe amepotea, unatema maji mkononi afu unapiga namna hiyo, anataka kwenda unafuata ng'ombe ziliko. Wangapi wamewahi ona hivyo vitu? Sasa hiyo michezo kwenye wokovu hatufanyi vya kupiga mate kwenda huku. Sawa? Unajua watu wengi wako kwenye imani, kizazi ambacho hakiamini. Kwa nini? Kina maswali mengi kichwani, hakina mwelekeo. Kwa Yesu akasema nitakaa na nyinyi mpaka lini? Kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Akamletea. Hata alipomuona mara pepo alimtia kifafa, akaanguka chini, akagaagaa, akatokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya toka lini?
Akasema tangu utotoni. Mara nyingi amemtupa katika moto, katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, sema ukiweza neno lolote, utuhurumie na utusaidie. Yesu akamwambia ukiweza. Yeye mwenyewe alishangaa. Yaani mijitu isiyokuwa na imani, mijitu imekaa na mshangao. Eti ukiweza neno lolote. Ndio mtu utasikia Mungu kama huyu ni mume wangu kweli akae, kama sio mume wangu aende. Hiyo sio imani. Baba, ninaomba biashara. Hey, kametokea laki mbili, unasema hii 200,000 Mungu. Kama ni biashara yako uniambie, kama sio biashara yangu isifanyike. Ukiingiza hiyo hela haileti matokeo mo. Wangapi wameweza kuelewa sasa?
Amen.
Vingapi mmeviua kwa kuchanganya imani zenu? Unamwendea Mungu kwa imani nusu nusu, nenda kwa imani full. Akamwambia ukiweza neno lolote. Yesu akamwambia hivi. Yesu akamwambia ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mara yule baba wa kijana akapaza sauti akisema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Alafu mtoto akapona saa ile. Saa imani yako inahitaji moyo na mdomo. Unaweza ukaja hapa nikuombee, lakini moyo wako hauko tayari. Unaweza ukataka nikuombee, moyo wako uko tayari, mdomo una kitu tofauti. Kuna vitu tengeneza kwanza ndani ya moyo wako. Wangapi wako tayari kuamini Yesu anafanya? Wangapi wanaamini Mungu anafanya jioni ya leo? Mungu akusaidie tena mahali uliposimama juu. Nataka tunaenda kumwadhimisha Mungu kwa ufupi. Tunapomwabudu Mungu kwa wimbo wa kuabudu, ruhusu moyo wako. Waimbaji, chukua time haraka. Tunaabudu kwa ufupi tu. Mungu anapojiachilia kwako jioni ya leo, nataka imani hii ambayo umeichukua na pendo lile lile ambalo Kristo amelimwaga kwetu, wacha akatende jambo jioni ya leo. Kuna watu watapokea vitu vya tofauti sana wakati huu, na naiona hiyo neema majira haya ikifanya kazi, na namuona Mungu akitenda kazi na sisi. Ruhusu Roho Mtakatifu akuhudumie. Ruhusu Mungu aliye hai afanye kazi na wewe. Yesu akauliza ukiweza. Yesu akasema, yule baba akasema nisaidie kutokuamini kwangu. Mwambie baba, inawezekana kuamini kwangu kuko chini. Nisaidie imani yangu iende kwenye viwango ili majibu yangu yarudi.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Yes.
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama,
Inua mikono yako maadhimisha Mungu jioni leo.
Kwa ajili ya lile pendo, Baba Mungu, ulimtoa mwanao aje atwae dhambi zangu. Kuanzia leo ninakushukuru jioni ya leo, ile neema yako, lile pendo lako na limiminwe ndani yangu, kwa kuwa wewe uliupenda ulimwengu ungali wenye dhambi, tulikuwa wenye dhambi na wewe umetupenda. Jioni ya leo, Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa pendo lako, kwa kibali chako, kwa kuniridhia, kwa kunifanya niishi mpaka siku ya leo. Bwana, ninasema asante, ninasema asante, ninasema asante. Kabla niende mbali, kuna watu mko hapa, kuna maombi nitayaongoza, lakini kuna watu mko hapa, inawezekana maishani moyoni mwako una mashaka na safari yako ya kiroho. Haleluya. Anasema alimtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminiye asipotee, alafu awe na uzima wa milele. Inawezekana kwenye maisha unatafuta kwenda kanisani, lakini ulishapotea, hujui kama umepotea. Kila unapoenda unaenda kusali na kutoka, lakini hakuna mabadiliko kwa sababu ulishapotea kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana unatamani kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wakati kama huu. Wengine mlirudi nyuma kiroho, unahitaji kumrudia Mungu ili ukae kwenye njia zake, na uko hapa. Kama uko hapa, nyosha mkono juu, unahitaji. Wengine shusha. Kama unahitaji kumrudia Mungu. Wengine uko hapa hujaokoka, nyosha mkono juu. Kama unataka kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, sogea tu hapa. Sogea tu hapa mbele. Wale ambao mnataka kumpokea Bwana, wale unaona ulirudi nyuma kiroho, unahitaji Yesu akukirimie neema ndani ya pendo lake. Tenzi namba 89. Muda mwingi nilipotea. Yesu anahitaji watu wake. Watu wake. Muda mwingi nilipotea. Kunayo neema tofauti sana wakati kama huu. Kwa jinsi hii Mungu alitoa, yaani aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae ili kila mwamini asipotee. Hebu mpigie makofi Yesu kwa ajili ya watu wake ambao Mungu amewaleta kwa ajili ya kusudi lake. Mimi sijui nini kilitokea. Mzee wa kanisa, wewe hapa kuandika majina yao, namba za simu na mahali wanapotokea.
Nilipotea,
Mzee wa kanisa, nisaidie daftari na namba na peni, andika majina ya watu hao.
sikufahamu msalaba wala